Watukufu wa Islam, tunaendelea kuelezea wema wa kuwatii wazazi wetu wawili, lakini pia kuwafanyia ihsan katika yale yanayotulazimikia. Tumeona ya kwamba watukufu wa Islam mnaotufuatilia katika Faidika na Mawaidha, ni kwamba wazazi wawili ni sehemu ya wewe mwanadamu kuwa ni siri ya kupatikana katika uhai wa maisha haya duniani. La ta'ata almakhluq fi ma'siyati alkhaliq, kwamba hakuna kukitii kiumbe katika kumwasi muumba. Pale ambapo watakapokulazimikia wazazi kukupeleka katika yale ambayo yatakuwa ni yenye kumwasi Allah tabaraka wa taala na kwenda kinyume na mafundisho ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama, basi wewe unafaa kuwa mbali nayo. Lazima uwe nayo mbali katika kuyapinga yale ambayo watakayokuamrisha wazazi, endapo yatakuwa yanakwenda kinyume na maamrisho ya Allah tabaraka wa taala. Lakini haya ya kuwapinga au kwenda nao kinyume lazima uyafanye kwa mujibu wa kuwa na siasa, sio ya kuwa halifu moja kwa moja. Lazima utumie siasa na mbinu na busara katika kupinga kile wanachokulazimisha wao katika yale ambayo Allah tabaraka wa taala ameyakataza. Na ukifanya hivi utakuwa umekwenda vizuri na utakuwa umekwenda na ule wema na hikma ya kuishi na wazazi wako. Lakini leo watukufu wa Islam, tumekuwa ni wenye kwenda kinyume na maadili tuliyoagizwa na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kwa hiyo lazima tujipambe na tuwe mbali na mambo haya ili tuweze kuishi katika salama na tuweze kupata baraka zake Allah tabaraka wa taala. Insha Allah wa taala tutaendelea katika darsa zetu zingine ambazo zinazokuwa zinakuja katika siku za usoni. Tumwombe Allah atuwafikishe katika hili.